Mimi niseme naona kama Somalia wame kile kiwango chao kizuri sasa na wameimprove kwa kusema kweli. Vijana wetu wamejitahidi, maana mpira una mengi. Wamejitahidi na inawezekana pia kichwani walikuwa wanaona kwamba hawa labda ni wale wale Somali wa zamani, lakini mimi nina matumaini makubwa sana kwamba watoto wetu wana uwezo wa kufanya vizuri mechi inayokuja. Sina shaka hata kidogo. Ukiangalia ule mpira unaona wanaomudu ule mpira. Spidi tu ilikuwa nadhani ndogo kidogo. Na kunaweza kuwa na sababu nyingi sijui, maana sio mwalimu na sijafundisha siku nyingi, lakini kusema kweli nina matumaini makubwa sana kwamba watafanya vizuri. Mwatie moyo sasa, hilo ndio jambo la maana. Lazima mwatie moyo kwa sababu tunataka wafanye vizuri na wana uwezo wa kufanya vizuri. Ukiangalia na wenzao wa Somalia, mchezaji mmoja mmoja, timu yetu ina vijana ambao wana uwezo mzuri.
Lakini gepo ni kama linapungua la ubora kati ya Somalia na Tanzania, ndio hofu ya watu wengi kuelekea mechi ya pili.
Gap inapungua, sio Somalia tuna Tanzania. Zile nchi zamani ambazo zilikuwa ni nyepesi nyepesi, Mkomoro walivyofanya wakati wa mashindano ya Afrika, si mnaona. Kwa hiyo nchi zingine nazo zinapanda kwa sababu zina train vizuri, zina wachezaji wengi na ambao wanacheza. Lakini kwa kusema kweli nimefurahia ule mchezo. Ningefurahi vijana wetu wangefunga mengi zaidi na tuwatie moyo. Labda hilo ndio kitu ambacho naomba kusisitiza sana.
Tukiwa ugenini, mechi inayofuata tutapata nafasi nzuri ya kuweza kuendelea.
Lakini tumeona tofauti mkubwa wa timu ya taifa ya Somalia, uhakika kama ni kidogo pia kuweza kupata matokeo.
Unaweza ukasema hivyo, lakini tumeweza kucheza nao na tumewafunga. Kwa hiyo kupata ushindi kwenye mechi inayokuja itakuwa most obvious, lakini kikubwa wachezaji wetu wajitume zaidi tuweze kupata ushindi na kuendelea kwenye hatua inayofuata.
Unaiona wapi nafasi yetu?
Naiona ipo nafasi, ipo nafasi, ipo kwa maana kwamba mechi ya kwanza tumepata ushindi.
Mbili zilizopita kamati ya maadili ya TFF ilimfungia msemaji wenu, mhamasishaji wenu Haji Manara kuto jishughulisha na mpira wa miguu ndani na nje ya Tanzania. Wewe umeipokeaje ile hukumu?
Ile kwanza hukumu kwanza nimeipokea vibaya, kwanza imeniuma, ni uonevu ambao ni wa hali ya juu. Kwanza mtu unavyosema kwamba namzuia, namfungia ndani na nje ya Tanzania. Hakuna sheria ambayo inayosema kwamba kuweza kumfungia mtu nje ya Tanzania. Umeona? Ukisema kumfungia mtu nje ya Tanzania, hata we mwenyewe sasa hivi sisi tuna sheria zetu zinazotulinda hapa Tanzania. Ukishavuka ukaenda Kenya, shekhe, sisi sheria zetu tunaziacha huko na kule kuna zingine. Kwa hiyo huyu anaosema hivyo anakupa uonevu. Alafu kitu kingine kilichokuja kuniuma, ukisema kwamba milioni 20, ukisema milioni 20 inaonekana kwamba kwa uchumi wetu ni kitu kikubwa sana sana sana. Leti hata kama wangekuwepo hapa na shida wangemwambia bana Bugatti, sisi tunahitaji bwana, tuna shida kidogo bwana, tusaidieni, lakini sio kwa kumkomoa kwa njia ile waliokuwa wamesema. Alafu kitu kingine nimeshangaa sana hiyo kamati ya maadili, ina maana inaonesha kwamba bimaana mimi na yeye tukigombana lazima watatuita chini watuulize, bwana we na huyu mbona amefanya hivi? Si kwamba mimi na wewe tunagombana naitwa mimi peke yangu, umeona? Alafu tukishafikia katika wakati, kwa sababu kama vile Manara kuna video zimeonesha, sisi sote tumetizama katika mitandao ikimuonesha akitaka kumvaa rais wa TFF ambao ndo Karia, na yule rais wa TFF akitaka, kuna video zinamuonesha akifanyaje, akitaka kumvaa Manara, umeona? Kwa hiyo walitaka kuvaana, lakini hizi kamati za maadili zimekuja kubezi katika upande mmoja, au labda kutakuwa kuna kipengele ambacho kinachosema kwamba rais habidi kuzungumziwa kwa jambo lolote au kwa kitu chochote, au habidi kukosolewa. Kama itakuwepo iko hivyo, basi watajaribu kutuelezea, lakini kwamba sheria ilivyokuwa hawajatenda haki.
Nadhani kuna pengo ambalo litakuwepo baada ya Manara kutokuwa nje, kutokuwa ndani ya mchezo wa soka.
Kwanza pengo ni kubwa sana kwa Tanzania. Kwanza Manara ukija kuangalia katika karia yetu ya mchezo, watu wengi hata sasa hivi unavyomuona mtu akiwa msemaji anataka awe kama Manara. Hawezi kutaka kuwa yeye kama yeye. Yaani kila msemaji anaotaka kuingia katika karia hii ya usemaji anataka awe kuja kwa kama nani? Kama Manara. Kwa hiyo Manara inaonekana kwamba ni kioo cha watu wanaotaka kufanya usemaji. Kwa hiyo ni mtu mkubwa, kakaa sana katika mambo yake, kashahamasisha sana, tumeshafanyaje. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye haoni kwamba pengo la Haji Manara.
Sakho, Papa Osman Sakho, huyu ni mshikaji ambaye anapatikana kwa wapinzani wenu Simba Sports Club. Usiku wa kuamkia jana alitoa tuzo ya goli bora la mwaka Afrika nzima. Bwana, wewe shabiki wa Yanga unalizungumziaje goli na unazungumziaje tuzo ya Sakho?
Wanasema kwamba waungwana, mtu akifanya kitu kizuri mpongeze, na akifanya kibaya basi uwe mwenye kumrekebisha. Mimi kwa hilo nampongeza sana, kaonesha bidii, umeona, kwa jitihada. Mtu yeyote unakofanya kitu kizuri ama kuonesha jitihada ni vizuri kupongeza.
Kupongezwa. Kwa hiyo mimi nampongeza, amefanya kitu kizuri na ajibidishe. Umeona ukinzani wetu wa Simba na Yanga uwezekani ukaficha kitu mtu alichokuwepo nacho. Kwa hiyo namuombea azidi kupambana, na haya ni maisha. Leo yuko hapa, kesho kutwa atakuwepo katika sehemu nyingine, azidi kukaza.
Hivi ni kweli kabisa Aziz Ki na Sakho ukiweka mezani, wewe haraka haraka chukua mmoja, unamchukua nani?
Bana, unajua kwanza nakupa siri ambayo hujaijua. Yule Sakho kipindi anasajiliwa, yule kasajiliwa kwenye magrupu ya WhatsApp. Sema tu Mungu kaja kumjalia huku kawaka. Lakini Aziz Ki sisi tumemuona uwanjani akifanya kitu na mwalimu akasema huyu mtu namuhitaji. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo yule Sakho alisajiliwa katika magrupu, sema tukajopatia bahati huku kawaka, ndo hivyo. Lakini yule Aziz Ki kaelekezwa kwa maelekezo ya mwalimu na muhitaji huyu mtu. Kwa sisi tuna yule Aziz Ki ni mtu na nusu tunasema.
Ufunguzi wa ligi dhidi ya mnyama, mtamuua tena?
Sisi tuna kwanza nicheke. Maana au basi nisiseme kwa sababu nikisema wekana mwisho wa siku ana kitu chochote.
Moses Phiri, unamjua Moses Phiri?
Sisi kuna kwambiaje kwa Yanga ya mwaka huu. Hebu kwanza muangalie ule ukuta wa nyuma, toka nyuma kuja katikati kwenda mbele, sidhani kama Simba tujamfunga saba katika hii ngao ya jamii, kama tujamfunga saba utakuja niulize.
Labda uje na njiwa wako.
Sisi tushamaliza, njoo kashaongea, anakukolo anakufa goli 7 hii ngao ya jamii. Nakupa siri ila nakupa hii.
Bana, mtazamaji, hebu tuonyeshe huyu ni njiwa ambaye kila mechi ambazo zinafanyika hapa kwa Mkapa, huyu bwana huwa anakuja na njiwa wake.
Naam. Ndio.
Huyu njiwa ndo anakuwaga yule yule, watu wanasema wanamfungaga kamba eti mzee.
Bana huyu njiwa afungwagi kamba. Njiwa huyu ni ana vitu kadha kadha. Kwanza nikimwachia namaliza, narudi hapa anatulia. Wakati mwingine inaonekana zikafungua hata goli kama tatu, wakati mwingine unamuona na namrusha, narudi, namrusha na... Kwa watu wanaokaa VPB wanajua. Kwa watu wanaokaa pale VPB wanaonaga jinsi huyu njiwa anavyokuwa.
Kwa maana kwa njiwa anakujua.
Na sasa hivi sijaona pale kwenye naligo la kwanza amerushwa, watu wametizama na nahisi waliokuwa wanatizama. Kwa sasa hivi nimesharudi naye kama kawaida.
Bwana ndugu yangu asante sana.
Shukrani pia.
Huyu njiwa ana faida gani katika mechi ambazo unakuja kuangalia?
Njiwa na mambo mengi sana huyu njiwa, habari zake ni nzito sana, ni nzito kweli kweli. Kwa hiyo siwezi kuzizungumza sana ili maana unajua bwana husda. Umeona, maana sisi tuna msemo wetu unasemaje? Umeona, sisi tuna msemo wetu ambao unasema kwamba istainu inja ile hawaiji bilkitimani fa inna dhi'namati mahsudi, kwamba sisi tunafanya vitu vyetu kwa siri siri, hatuwezi kuwezekana kila kitu tukaweza kufanya kwamba dhahiri.
Choka ngoni mchoro. Tutajadili baadaye. Wewe useti si mpya.
Kwa hiyo njiwa hatuwezi tukamwekea vitu vyake tukaweza kuvidhahirisha.
Bana, leo Tanzania imeshinda kuelekea kufuzu CHAN. Kwanza unazungumziaje mchezo wa leo?
Bana, mchezo wa leo ulikuwa mzuri sana, mpira umepigika mzuri sana, tumeona uwanja wa mwalimu umeongea, umeona kitu alichowafundisha wachezaji katika uwanja wa mazoezi, wamekuja wameonesha.
Pandisheni mic kidogo.
Tumefurahi sana na mapungufu ambayo yameonekana ni ya kawaida tu, kwamba tuna imani kwamba katika mechi itakayokuja nadhani tarehe 30 mwalimu atakuja kurekebisha yale makosa ambayo yamejitokeza, na kila kitu kitakuwa vizuri.